Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam, popote pale unaponitazama hivi sasa, napenda kukusalimia kwa maamkizi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tusalimiane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya hayo, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 2 mwezi wa 6 ya mwaka 2023, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kumaliza swala ya Jumaa vizuri, na nimependelea leo insha Allahu ta'ala kushare au kushiriki na wewe jambo. Jambo hili insha Allah litakuwa ndio linamaliza mzizi wa fitina katika mvutano ambao tuko nao, ambao unaonekana kana kwamba sasa hauko serious tena, tofauti na vile ilivyokuwa mwanzo. Tunafahamu kwamba tuko katika mpangilio wa kuendea mjadala wa kujadiliana baina yangu na Sabas pamoja na Yusuf Diwani kwa sasa, na hili limekuwa limeleta mvutano sana toka siku za nyuma huko mpaka hapa tulipofika. Lakini leo insha Allahu taala nataka tufanye jambo ambalo linaweza likawa ni kitu cha mwisho insha Allah. Baada ya leo, ikiwa tutafanikiwa hichi ambacho tunataka kukifanya, basi insha Allahu taala hakutokuwa na mivutano tena, kwa sababu tuliita ndugu zetu waje hapa na tukawakaribisha hapa katika maktaba yetu, alhamdulillah, tukazungumza nao, na sisi tulitaka wakati wa mazungumzo mhusika wa hili jambo kuwepo makusudi ili kuepusha mivutano. Tukitoka katika kikao kile iwe tumekubaliana na mwenyewe yupo. Tulikuwa hatutaki ya kuweko mubaligh aende akamfikishie kwamba umenituma hivi, majawabu yamekuwa hivi, kwa sababu vikao havitokwisha, lazima kuweko mwenyewe. Sasa kiukweli mimi nilikataa kuzungumza kama nilivyotaja katika rekodi hiyo walioangalia, nilikuwa nimekataa kabisa kuzungumza na hawa watu kwa sababu muhusika hayupo, lakini watu wangu wakaniambia kwamba shekhe, hawa watu wametoka mbali, tunaomba ufanye nao mazungumzo, kwa vile mwenyewe amesema hawa amewaamini, kitakachokubalika hapa ndio ambacho yeye amekikubali. Tukafanya mazungumzo. Mazungumzo yote halikuwa hayana shida. Shida ilikuwa imekuja katika nukta ya kuwepo debate baina ya mashehe wetu na mashehe wao katika siku hiyo ya munakasha, pamoja na pahala pa kufanyia munakasha huo. Tulivutana hapa, kusema ukweli, mimi nilikuwa mkali, sitaki kuiondosha debate kwa sababu maslahi yetu tuliyaona ikuwepo hiyo debate kwa umma yani. Na wao pia walikuwa na mvutano na sisi katika nukta ya kutaka debate ifanyike ima Zanzibar hapa au ifanyike vile vile Dar es Salaam. Sasa hapa tulivutana sana na ndugu zetu walitoka takriban robo saa au zaidi au inapungua kidogo kwenda kuzungumza na mhusika, kumpigia simu, wakazungumza naye, wakirudi tukaja kukubaliana. Watu wangu wakaniambia mimi ya kwamba shekhe iondoshe debate na hiyo debate ya mashekhe iondoshe ili tukubaliane, kwa sababu hawa inaonekana kwamba wanakusukumizia wewe kutaka kukwepa nikash kwa sababu ya hii debate. Kweli mimi niliondosha, alhamdulillah, debate hiyo tukakubaliana, na wao ikabidi wakubali kwamba debate itakwenda kufanyika Tanga. Huu ulikuwa ndio kauli yetu ya mwisho tuliyokubaliana katika kikao hicho, na tulitaraji sisi, kwa sababu ndugu Sabasa alisema kwamba kitakachoamuliwa katika hiyo kamati yeye amekiamini, kitakachoamuliwa katika hicho kikao yeye amekikubali. Kwa hiyo tukajua kwamba hiyo imekwisha, tukapanga tarehe na ya kwenda kufanya hilo jambo, tukakubaliana vizuri. Lakini naona bado kuna kama hawajiamini hivi, au manake kama hawajakubali hivi, kama kuna jambo wanataka kulilazimisha baada ya makubaliano hayo. Sasa hili tatizo limetokana na kwamba ndugu yetu hakuwepo katika mazungumzo yale. Sasa leo insha Allahu taala ninachotaka kukifanya hapa, tushirikiane insha Allahu taala katika kumpigia simu ndugu yetu Sabas. Hapa sisi tuko live insha Allah, tunarekodi, na nataka tumpigie simu hapa, tuombe Mwenyezi Mungu ajalie apokee.
Na akipokea tutazungumza insha Allah, akiwa na fursa ya kuzungumza, ili iwe mazungumzo ni mimi na yeye, hakuna mtu akupeleka. Tukikubaliana hapa insha Allah tutafanya hiyo niqash. Akileta mazonge juu ya makubaliano, basi itakuwa hiyo niqash nadhani itakuwa imekufa, hatakuwa hana malengo ya kufanya niqash, kwa sababu naona vikwazo sasa sio kwangu mimi tena. Ilikuwa mimi napigiwa kelele kuhusiana na hii debate ya mashehe, mbona unaiweka hii sio pahala pake, nimeiondosha mimi ili hii niqash itimie. Na kwa hiyo wacha tumpigie simu insha Allah, kama atapokea. Akipokea yalla biha wa ni'ma, hakupokea tutamtafuta tena katika kipindi chengine mpaka tuhakikishe anapokea. Hii silsila ya rekodi ambayo tunakwenda nayo tutakuwa tunakwenda nayo mpaka tuhakikishe tumempata katika mazungumzo. Tutayasikia hapa mimi na yeye. Hayo ndio yatakuwa yanavunja mzizi wa fitina kutokea leo juu siku ya Ijumaa tarehe 2 mwezi huu wa 6 2023, ikiwa sasa hivi ni saa 8 na dakika 36. Wacha tuinue simu tupige simu, namba yake hii hapa insha Allahu taala. Wacha tuone kama simu itaita ama vipi insha Allah.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au
Nadhani ndugu yangu unasikia vizuri kwamba namba yake haipatikani, na hii ni namba yake ni 0654 86 13 86. Hii ndio namba ambayo tunaipiga hapa. Ngoja tuipige tena.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au
Hiyo ni mara ya pili tunaipiga na tunaambiwa haipatikani. Naipiga tena kwa mara ya tatu mpaka tumpate insha Allah.
Namba unayopiga haiwezi kuunganishwa kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling cannot be connected.
Natumai hii itakuwa ni network ama amezima simu, kwa sababu leo ni siku ya Ijumaa. Kwa hivyo insha Allahu taala sisi kikao chetu hichi tutakiunganisha matukio yake ya rekodi yake pale ambapo tutampata ndugu yetu Sabas katika mazungumzo ya simu. Natumai ataziona message call zangu, atanipigia. Atakaponipigia insha Allah tutarudi tena live kukirekodi kipindi hiki, ili mazungumzo ambayo mimi na yeye tutazungumza iwe ndiyo mazungumzo ya mwisho. Hakutokuwa tena na mazungumzo baada ya hapo. Tukikubaliana inafanyika niqash, haijakubaliana tajua hawa watu hawako serious, maana sasa itakuwa vikelele kelele vingi juu ya hili jambo. Lazima niqash ifanyike Dar es Salaam au ifanyike Zanzibar. Kitu hicho kwetu sisi hakipo, tumekikataa. Na kwenye kikao tulichokaa hapa hiyo siku tulisema tugawane mbao. Wao ilikuwa kikwazo chao ni debate baina ya mashehe na sisi ni pahala pa kufanyika. Kwa hivyo tukakubaliana tuwaridhie kwenye debate tuiondoe, na wao waturidhie kwenye pahala pa kufanyika niqash hiyo. Na sisi tumekubaliana kwamba tutakwenda kuifanyia Tanga insha Allah taala. Tanga sio kwetu wala sio kwao. Zanzibar ni kwetu, Dar es Salaam ni kwao. Kwa hiyo tutoke sote, mimi nitatoka Zanzibar nitakwenda Tanga, na yeye atatoka Dar es Salaam, tutakutana Tanga. Pale tunakwenda kujadiliana. Mlengwa ni mimi na yeye, sio wakaazi wa Dar es Salaam, kwamba eti lazima wakaazi wa Dar es Salaam washuhudie. Hapana, si lazima wakaazi wa Dar es Salaam washuhudie, wala si lazima wakaazi wa Zanzibar washuhudie. Muhimu mimi na yeye tujadiliane popote pale, na popote tutakapokwenda tutakuta watu. Kwa hiyo tutajadiliana kwa usalama, kisha baadaye watu wa Dar es Salaam, watu wa Zanzibar, wa wapi wataangalia kwenye mitandao, tutakuwa live bila shaka insha Allah taala. Kwa hivyo bila kuchukua muda, naomba tustopie hapa katika kikao chetu hiki cha sasa hivi. Insha Allah atanirudishia simu, najua sasa hivi nilipompigia hapa ni saa 8 dakika 36, ilikuwa sasa hivi ni dakika 39. Tunastopia hapa. Atakapopiga insha Allah tutakumbushana tena kwamba hiyo simu imeingia, tutaingia katika kipindi kurekodi, ili mradi mazungumzo haya yawe ni officially yako moja kwa moja, watu wote wawe wanayapata biidhnillahi alkarim. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Insha Allah tuonane baadaye hapo ambapo tutampata ndugu yetu katika mawasiliano. Wajazakumullahu khairan.
Wa ila liqa. Tuliachana katika kipindi cha mida ya saa 8 hivi katika siku ya leo, siku ya Ijumaa tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2023, na hivi sasa ni saa 11 na dakika 35 kwa hapa saa za kwetu Tanzania. Tumerudi tena kwa ajili ya kumtafuta ndugu yetu kwenye mawasiliano ili tupate kuzungumza naye. Tambua ya kwamba mazungumzo haya tunakwenda nayo live, tunarekodi. Lengo ni kudhibiti hichi kitu kinachoendelea hapa na kila mmoja apate kufahamu ya kwamba tumejitahidi kufanya juhudi zetu kuhakikisha hili jambo linasimama, lakini pengine ndugu zetu washakuwa wanatafuta njia za kulikwamisha jambo hili. Kwa hivyo tulitafuta mawasiliano yake mida ya saa 8 tulimkosa. Sasa tunaingia tena katika kutafuta mawasiliano yake insha Allahu Taala, ikiwa sasa hivi ni saa 11 dakika 36 hapa saa za kwetu Tanzania. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaingia tena hewani.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada.
Hiyo ni mara ya kwanza, lazima tupige mara tatu kwa sababu pengine wakati mwingine network na kwetu kuna mvua mvua, inawezekana ikawa mawasiliano sio mazuri. Lakini wacha tuende tena vile vile kwa mara ya pili.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail.
Hiyo ni mara ya pili. Tunakwenda tena kwa mara ya tatu insha Allah. Tutamtafuta mpaka tumpate insha Allah.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail.
Tayib. Hizi ni mara tatu. Narudia tena namba yake huyu bwana tunaipiga ni +255 kwa namba ya Tanzania, 654 86 13 86. Hii ni namba ambayo ndiyo aliyokuwa akinipigia na ndiyo namba ambayo niliwahi kuwasiliana naye kwa SMS 23. Natumai ndiyo namba yake ambayo pia kama sikosei iliandikwa kwenye barua aliyo, wacha tuangalie barua aliyotuma hapa. Kuna namba ya simu aliandika, afwan, kwenye barua. Ewa, barua iko hapa na insha Allah nitaiweka kwenye screen wakati itakapokuwa tayari kipindi hichi kimekamilika. Hii barua yake aliyotutumia namba ni hii 0654 86 13 86, na hii ndiyo namba ambayo sisi tunaipiga 0654861386. Insha Allah Taala, muda huu wa saa 11 kuelekea swala ya magharibi, hivi sasa ni dakika 38 imeingia, tumemtafuta tumemkosa. Tutakuja kumtafuta tena insha Allah Taala mpaka tunahakikisha tunampata na tunayasikia mazungumzo yake, tutajua nani ambaye anataka kulikwamisha hili jambo. Na mimi nasema mzozo huu utakwisha baada ya mimi na yeye kuzungumza moja kwa mbili, kwa sababu mimi na yeye ndio tunahusika katika hili jambo. Kuna mambo anayataka, kuna mambo mimi siyataki, na kuna mambo mimi nayataka yeye hayataki. Kwa hiyo tukubaliane. Tukishindwa kukubaliana, tutajua kwamba hili jambo halikupangwa kufanyika na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo insha Allah, astaudiukumullah alladhi la tadhi'u wadai'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa kipindi hichi maalum cha kuhakikisha tunaenda kuitafuta suluhisho la nikashi yetu ambayo tumeiandaa na tumeipangia tarehe 16 siku ya Jumapili ya mwezi insha Allah ujao, mwezi wa 7. Kama utakumbuka tulikuwa tupo katika mfumo wa kumtafuta Sheikh wetu Sabas katika mawasiliano, lakini hatukuwa tumempata. Na leo nimeonelea niende moja kwa moja, ikiwa leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 3 insha Allah ya mwezi huu wa 6 ya mwaka 2023, nimeonelea moja kwa moja tuingie katika kumtafuta Sheikh Yusuf Diwani, Kwa sababu yeye ni mwenzake na wanashirikiana katika mambo. Kwa hivyo inawezekana kukawa kuna jambo limempata ndugu yetu Sabas, hatujui jambo gani, au inawezekana ikawa kuna dharura yoyote mpaka simu zetu haziingii. Lakini naamini tukimpata Sheikh Yusuf Diwani tutapata taarifa zake kwa ukamilifu. Hivi sasa ni saa 4 na saa 5 kasoro kidogo, yani saa 4 na dakika 56 za asubuhi. Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 3 mwezi wa 6 2023, saa 4 na dakika 56. Tutampigia simu Sheikh Yusuf Diwani tumsikie atatupa maelezo gani kuhusiana na Sheikh Sabas. Leo hatuna haja na mazungumzo na Yusuf Diwani, tunamtafuta Sabas atueleze yuko wapi, tumpate, tuwasiliane naye ili tukubaliane kuhusu huu munakasha baina yetu na ndugu yetu Sabas Al-Kubra. Moja kwa moja inshallah tuingie katika mawasiliano na Sheikh Yusuf Diwani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh Yusuf.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi hali?
Alhamdulillah, mambo mazuri inshallah.
Naam.
Natumai nazungumza na Sheikh Yusuf Diwani.
Naam.
Natumai nazungumza na Sheikh Yusuf Diwani.
Naam.
Mashaallah, mashaallah. Mimi naitwa Muhammad Nassor Bachu.
Naam.
Naitwa Muhammad Nassor Bachu. Wanipata vizuri?
Sheikh Muhammad Nasir Baji.
Wanipata vizuri?
Naam.
Naam, vipi hali yako? Natumai hujambo inshallah.
Naam.
Natumai uko vizuri inshallah, hujambo?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Toka jana nilikuwa nampigia simu Sheikh Sabas, lakini naona simu yangu haingii kwake. Sijajua amepatwa na tatizo gani maskini.
Sheikh Sabas yuko safari kidogo.
Oh.
Yuko Kongo.
Oh, sawa sawa. Oh, ana nini anategemea kurejea?
Anatarajia kurejea baada ya siku 5 au 6 hivi inshallah.
Siku 5 au 6, okay. Manake ilikuwa namtafuta kwa ajili ya kuliweka sawa hili jambo la niqash.
Ndio.
Nimetumiwa linki ya ripoti aliyoirejesha ndugu yetu Mbogo, ambapo ulikuwa wewe pamoja naye studio. Mashallah, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Lakini pia nikasikia na yeye amezungumza, kwa hiyo nikataka kidogo kupata istifsar juu ya baadhi ya mambo ili tukubaliane mimi na yeye katika mazungumzo. Wajua hivi tukituma mtu na mtu kidogo inaweza ikawa mambo hayakai sawa sawa, sio?
Ndio.
Kwa hiyo nikapendelea nizungumze naye mimi na yeye kama hivi ili tukubaliane, kwa sababu sisi tumeshakaa kikao na kamati aliyoituma na tarehe tumekusha kuwatangazia watu, halafu lakini ikionekana bado kuna mvutano wa huku na huku, hususan kuhusiana na pahala pa kufanyika, bado inakuwa kama jambo halijawa official na tutakuwa tuna kama manake hatuko serious, ushaelewa? Kwa hiyo ndiyo kubwa hilo nilikuwa namtafuta kwa ajili hiyo.
Sawa, sasa tunatumia WhatsApp.
Mimi natumia WhatsApp ndio.
Basi ngoja niwasiliane naye nimwambie atutafute.
Sawa sawa, nitafurahi sana Sheikh wangu.
Shukran sana akhi.
Allah kubarik akhi.
Allahumma amin, sote pia.
Afwan, okay. Taib, ndugu yangu, huyu alikuwa ni Sheikh Yusuf Diwani kama ulivyomsikia. Hapa inaonyesha yuko pahala kidogo pana zogozogo, sauti yake iko chini, lakini tutaifanya tukitoa video hii ile ije juu, sauti isikilikane vizuri, endapo itakuwa haitokuwa ni yenye kusikilikana vizuri. Lakini kwa ufupi ni kwamba simu zote tulizokuwa tukimpigia Sabas kutokea jana, kama utakumbuka vizuri, maelezo ya Sheikh Yusuf yanaonyesha kwamba Sabas yuko nje ya nchi, yuko nje ya nchi, ndio maana simu yetu haiingii kwake. Kwa hiyo halaumiki kwa hilo. Kwa hivyo maelekezo ya mwisho alionipa ni kwamba atamtafuta ili ampe taarifa tupate kuwasiliana mimi na Sheikh Sabas kwa kupitia njia ya WhatsApp.
Kwa hivyo insha Allah wacha tuvute subra, pengine baadaye kidogo tutampata Sheikh Sabas kwa WhatsApp, na baada ya hapo insha Allah kila kitu kitakuwa sawa sawa. Wa ila liqa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa kipindi hichi maalum cha kwenda kutafuta suluhisho la munakasha. Natumai tuliachana katika mida ya saa 5 kidogo, na hivi sasa ni saa 6 na dakika 2. Mida ile ya saa 4 na dakika kama 56 hivi kuingia saa 5 tulifanya mazungumzo na ndugu yetu Yusuf Diwani kama ambavyo yamesikilikana, na tulikubaliana kwamba atakwenda kuwasiliana na ndugu yetu Sabas ili amwambie Sabas anitafute katika WhatsApp tupate kuwasiliana. Nimeona hapa imeingia message ya Sabas katika WhatsApp. Nimesema tutashare kila kitu katika jambo hili mpaka tufikie katika pahala tunakubaliana unakuwa munakasha au hauwi. Kwa hivyo message yake imeingia saa 5 na dakika 40. Saa 5 na dakika 40 ninaifungua hivi sasa na naomba tuisikilize sote kwa pamoja insha Allah nini anasema ndugu yetu Sabas, halafu tujue kabla ya kumpigia simu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, akhi alkarim Sayyid Muhammad Nassor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, akhi alkarim Sayyid Muhammad Nassor.
Fan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, akhi alkarim Sayyid Muhammad Nassor Bachu. Vipi hali akhi? Bwana Sheikh Sabas hapa naongea na nimepata taarifa zako. Sayyid Yusuf Diwani alinipigia akanijuza kwamba ulikuwa umenitafuta. Hakika bwana, nimetoka kidogo, niko nje ya Tanzania, nipo Kongo Lubumbashi muda huu. Kwa hivyo inshallah, kama utakuwa na wasaa basi tuzungumze inshallah, tuzungumze tuweze kuona namna gani hali itakuwa inshallah. Asante, shukran.
Taib, hii ilikuwa ni sauti ya ndugu yetu Sabas, naye amethibitisha kwamba yuko nje ya nchi kama alivyotupa taarifa ndugu yetu Yusuf Diwani. Sasa naomba moja kwa moja niinue simu yangu kumpigia ndugu yetu Sabas. Lengo na madhumuni ni kuzungumza na kukubaliana kuhusu hii nikash. Ikiwa sasa hivi ni saa 6 na dakika 4 siku ya Jumamosi tarehe 3 mwezi wa 6 2023. Bismillahirrahmanirrahim. Hii ni WhatsApp call.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh akhi.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhabibi, kaifak?
Wallahi khair sayyid, kif ant?
Nashukuru sana, nafurahi kuzungumza na Ibn Taymiyyah bwana. Vipi bwana, upo vizuri?
Sheikh Muhammad bwana, acha ukorofi bwana, sio ukorofi Sheikh wangu.
Wajua siwezi kukuita Albarzanji wala nani, ninaona raha kukuita Ibn Taymiyyah wallahi tena.
Wallahi Mwenyezi Mungu akuhifadhi akhi, tuko pamoja, nashukuru sana. Nami nafurahi kwa niko naongea, si naongea na nani na Ibn Qayyim, naongea na Ibn Baz, basi ni mradi tu hapa leo ni kheri.
Nafurahi. Ibn Uthaymin wallahi.
Naongea na Uthaymeen hapa. Ndio, karibu ndugu yangu, karibu bwana.
Safi kabisa, natumai mambo mazuri huko inshallah.
Nashukuru bwana, tupo huko Lubumbashi Kongo bwana.
Naomba unichukulie na mimi zawadi kidogo huko.
Siwazi ndugu yangu, tuko pamoja.
Sawa sawa. Sasa bwana, safi bwana, nimeona nikupigie kidogo nikutafute ili tuwekeke mambo sawa.
Wamefanya vizuri sana.
Jambo tunaliendea jambo kubwa, jambo la kheri inshallah litanufaisha watu.
Ndio.
Kwa hiyo nimetumiwa sauti yako, nimeona mara hii kidogo mabadiliko, imetoka sauti bila ya video, nikajua kidogo itakuwa kuna jambo, lakini nadhani itakuwa ni kwa sababu uko nje ya nchi, sio?
Ni kwa sababu nilikuwa sipo, sasa nikatazama kwamba nafanyaje, na nilikuwa sipo, niko safari, na ndio maana hata ukiangalia si takriri ya ripoti nini ile, mimi nilikuwa sipo, walinitumia tu kwa PDF tu basi.
Ndio, nilihisi hivyo, nilijua.
Naam, naam.
Sawa sawa. Sasa naona mambo kidogo yamekuwa sawa kwa asilimia takriban 75.
Ndio.
Sasa tumebakisha, nadhani kikwazo chetu sisi ni pahala pa kufanyia, sio ama nini chingine?
Ni hicho tu, ni hicho tu.
Sasa bwana Ibn Taymiyyah, kwa nini sasa wewe usije Tanga bwana?
Sayyidina Muhammad, nisikize nikwambie ndugu yako. Ni hivi.
Aha.
Unajua mimi sina tatizo la Tanga.
Mm. Mhm.
Katika klipu yako wakati unazungumza utakumbuka ulifanya rejea kwamba Sheikh Sabas katika klipu yake ya mwanzo akinialika alinipa nafasi ya kuchagua mahala gani ambapo mimi nitapenda kufanya, lakini inawezekana tu kwamba ile klipu haukuitazama vizuri au haukuisikiza vizuri, kwa sababu nilifanya kaidi ile popote, nikasema iwe bara, Dar es Salaam au Zanzibar.
Mhm. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hivyo ukitazama utaiona kwamba hata ukiirejea leo hii, jamani, kidogo kidogo niko na simu hii kidogo, themanini, unaona hata ukiitazama leo hii tena, ukiirejea ile clip ile ile ambayo ulisema wewe ya mwanzo kabisa, nimevaa kanzu nyeusi na pazia jekundu, utakuta ile kaidi yangu imeelekeza sehemu hizo mbili kwamba popote yenyewe niliyozungumza iwe achague popote, iwe Dar es Salaam au Zanzibar.
Sawa. Ah. Ndio. Mm. Ndio.
Unaona, kwa sasa ina maana kwanza mimi nikasema sawa, Sheikh Muhammad amesema kwamba nilimpa uhuru wa kuchagua mahala popote, lakini mimi katika hiyo klipu sikumaanisha popote kwa maana ya popote.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona kama ni hivyo, maana yake itakuwa Sheikh alitazama vibaya au alinielewa vibaya katika hiyo sentence. Kwa hiyo kumbe popote ilikuwa imetaaliki na Dar es Salaam au Zanzibar. Na pointi ya msingi ambayo mimi unanifanya niamini hivyo ni kwa kuamini kama Dar es Salaam ni nyumbani kwangu na ndiyo nipo makazi yangu, lakini pia Sheikh Muhammad kwake makazi yake, familia iko Zanzibar.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nikahisi kama tunao uwezo tukaogelea sisi wawili katika maeneo yote moja kati ya haya, tukawa na uwezo wa kuandaa ili jambo na mazingira mazuri, kwa sababu tutakuwa ule uwenyeji tutakuwa tunao.
Mm.
Tanga mimi sina hata ndugu, sina, yani hata mmoja sina. Kwa hivyo maana yake tunapokwenda kuliandaa jambo Tanga, na mimi kwa namna yote itavyokuwa muandaaji wa nikashi hii, maana yake ni mimi, kwa sababu ndio nimeyoalika, yani ndio mwalikaji. Nilikuomba wewe nikashi, kukualika ndugu yangu, naomba nikashi, na uliponikubalia, maana yake mwenyeji wa hiyo nikashi bado imebakia kuwa ni kwa Sheikh Sabasi, ndio mwenyeji huyo nikashi.
Mm.
Sasa mwenyeji anatakiwa awe yupo kwenye sehemu ambayo anaamini yeye ni kwake, lakini endapo itapofikia sehemu katika kauli yangu ambayo mimi nilizungumza, ilikuwa inalenga kwamba kunyoosha sehemu ya makubaliano au maelezo ambayo yamezungumzwa kwamba pengine mimi nilitoa nafasi hiyo ya kusema ni popote, kwa Sheikh Muhammad amependekeza Tanga, ndio tukaona kama Tanga haikuwemo kwenye ile popote, popote ilikuwemo kwenye Dar es Salaam na Zanzibar.
Mm.
Kwa hiyo hivyo tu ndio mimi nikaa nimejaribu kusema hii mbona haipo sawa sawa, labda Sheikh kunielewa vizuri, nadhani hivyo ndio nilichokuwa nimaanisha, ni hivyo tu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Allah, ninakufahamu vizuri. Sasa hayo yote ni 9. 10.
Sawa
Nataka mimi na wewe hapa tulimalize hili jambo na tujue, na tunakuja na kauli moja kwa watu wetu ambao wanatufuatilia.
sawa sawa sawa
Natumai hili jambo linafuatiliwa
sawa, hakika hakika
ulimwenguni kote. Kwa hiyo hatutakiwi kuonesha kidogo kama hatuko serious kwenye hili jambo, na lengo letu ni kunufaisha wao, ushaelewa?
hakika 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 sahihi.
Kwa hiyo mimi ningelikuomba kwa heshima yako,
Ndio,
tukubaliane hili jambo tulitoe nje ya Zanzibar au nje ya Dar es Salaam.
Kwa sababu ni kweli Zanzibar ni nyumbani na Dar es Salaam ni nyumbani kwako wewe. Ingawa mimi pia si mgeni sana Dar es Salaam, maana nina miji huko, kwa hiyo si mgeni sana. Lakini kwa vyovyote itakavyokuwa, mimi ningelikuomba kwa heshima zote tulitoe hapo tulipeleke huko ambako tumekubaliana na hawa ndugu zetu kina Sheikh Mbogo katika hiki kikao tulichokaa. Maanake tulivutana kweli, kusema kweli kwenye jambo hili tulivutana sana. Naelewa? Mimi kweli nilikuwa katika mipango yangu nilipanga, unajua ile hirsi ya kufanya da'wa, ushaelewa? Siku hiyo bila shaka tutakuwa na watu wengi watakuja kutusikiliza. Kwa hiyo nikaona hapa shabaha ni kufanya da'wa kisawasawa, zifuatane mada baada ya mada, mada baada ya mada, na miongoni mwa hilo ndio nikapendekeza kuwepo ile debate baina ya mashehe wa pande mbili, ushaelewa? Kwa hiyo lilikuwa kwangu ni jambo la msingi sana katika upande wa kueneza dawa, lakini kwa kweli tukavutana hapa mpaka ikafikia pahala watu wangu hapa wakataka, kuna baadhi ya watu yani wakataka kugombana na baadhi ya watu wako. Sijui kama umeambiwa hilo jambo.
Hapana, hilo nadhani hilo hawajanihadithia.
Ndiyo, kulikuwa kuna mtu wangu mmoja kidogo, huyo ni Ibn Taymiyyah kweli kweli huyo, kwa hiyo hataki mchezo. Kwa hiyo kidogo tukawatuliza tuliza kidogo, walikuwa wameshanyanyuka kidogo na nini. Kwa hiyo mwisho akaniambia, shekhe, yaonekana ndugu zetu wanataka kukwambia wewe unataka kuikwamisha nikash kwa sababu tu ya hii debate ya mashehe. Kwa hiyo kama ni hivyo basi shekhe, twakuomba iondoshe debate ya mashehe ili na wao watukubalie kwamba tutoke nje ya Zanzibar na nje ya Dar es Salaam tuende zetu kama hapo Tanga tukafanye nikashi, baadaye jambo lile limemalizika. Kwa hivyo tukawaambia ndugu zetu, jamani, tunagawana mbao, basi tukubaliane kwenye hili na nyinyi tutakuridhieni kwenye lile, ushaelewa?
Ndio.
Basi kwa ufupi Sheikh Mbogo akatoka nadhani akaja akazungumza na wewe na simu muda kadhaa, na rai hii pia alitoa cameraman wako ambaye amekuja hapa, yeye alichangia kwenye rai hii. Jamani, kwani tatizo liko wapi? Sheikh Sabas anatoka Dar es Salaam, Bachu anatoka Zanzibar, si wote wanaondoka hapa wanakwenda Tanga, tatizo ni nini? Kwa hiyo ikapata nguvu ile rai.
Ndio.
Sawa, basi kwa hiyo tukakubaliana hivyo. Sasa mimi lengo langu kubwa na ombi langu kubwa bana ni kukuomba bana ili jambo tulipeleke huko. Vyovyote itakavyokuwa, kama kutakuwa kuna uzito katika maandalizi na usimamizi, sisi tunaweza kushirikiana kwa makubaliano, ushaelewa? Kwa sababu ndugu zetu tunao pale Tanga, wapo taasisi kubwa tu ya Ansar, au hata nadhani ndugu zetu wa tasawuf pia wapo pale. Tunaweza tukawafanya contact nao wakatuarenjia vizuri tu na jambo tukalifuatilia likasimamiwa, baadaye sisi tukatoka tukaenda tukafanya pale kwa salama na amani inshallah. Ushaelewa?
Naam.
Sasa sijajua wewe utasemaje katika hilo.
Na Sheikh Muhammad, mimi kwanza nasema kwamba kuongea sisi pamoja hivi ni jambo moja muhimu zaidi kuliko maongezi mengine yoyote. Na katika pointi hii mimi nisingeliona uzito, isipokuwa nataka nijiridhishe katika mambo yafuatayo
Sawa?
kama nilivyokusikia. Jambo la kwanza, Dar es Salaam imeonekana kuna uzito kwako, labda kabla ya kutoa Tanga kwenda Tanga au kwenda sehemu nyingine yote ile, nilikuwa natamani kwanza nifahamu kwa kutoka kwako wewe thaklu ya nikashi hii Dar es Salaam kwako wewe umezingatia nini katika mazingatio ya kuwa isiwe Dar es Salaam iwe Tanga? Inawezekana pengine katika hoja ambayo wewe umeizingatia ikawa ina msingi ya kuniambia kwamba kuna jambo hilo, kwa sababu kutoa sehemu ambayo tayari ilikuwa nimeikaidi, na hata wao vijana kwa mujibu walivyoniambia timu yangu ya hapo ni kwamba iliridhika na maelezo hayo. Kwanza hatukupatana nao na niliwalaumu sana binafsi, niliwalaumu sana sana wallahi, nikamwambia kwa nini mmekubali Tanga? Akasema Sheikh bana, tulikuwa tunakutafuta hatukupati, lakini tukaona tushachoka, tumekutana mno mpaka saa 4 na kitu, na hisi tumechoka sana, na kikwazo ni Tanga Dar es Salaam.
Ndio.
Sasa tukaona basi bora tujibu hivyo. Nikamwambia mmekosea, kwa sababu mlikuwa mna wajibu wa kufuata maelekezo ambayo nilikuwa nimekupeni mimi katika utaratibu huu, na kwa sababu ndio makubaliano yangu mimi na Sheikh kuanzia awali Katika klipi yangu nilikaidi Dar es Salaam au Zanzibar, si ukaidi sehemu nyingine. Wakasema hapana, shekhe mwenyewe katuambia katika klipi yako ulitoa uhuru huo. Nikamwambia mngeisikiliza hiyo clip, sababu clip ipo, mngeomba tena nikamsikiliza shehe mwenyewe anasema nini, mngeisikiliza clip hiyo mngekuta kabisa kauli yangu nasema nakupa fursa ya kuchagua mahala popote, iwe Dar es Salaam, iwe bara, Dar es Salaam au Zanzibar. Mngekuta hivyo kwamba nimetaja sehemu mbili, Dar es Salaam au Zanzibar. Kwa hivyo ina maana ile kaidi ingekuwa imetuongoza kwamba haikumpa nafasi mtu kutoka nje ya Dar es Salaam, uhuru ulikuwa uko ndani ya sehemu mbili hizi hapa. Kwa hivyo mmefanya makosa kwanza kusema hivyo katika mazingira hayo. Nikamwambia hivyo kwa sababu utaratibu ulikuwa haupo kwenye mazingira hayo, lakini sentensi hii sisi tunajenga, na kama unavyofahamu kwamba watu wengi wanafuatilia hili jambo. Mimi nipo Kongo hapo, huwezi amini, wallahi kuna umma wa watu, na nimekuja Kongo kwa mwaliko hili jambo. Nimealikwa na watu ambao wanafuatilia na wao wanajipanga kwamba wanahitaji kuja kwenye jambo letu. Kwa kumbe ni jambo ambalo ni kubwa mno, si la kitaifa tena, la kimataifa, ambalo itakuwa tumeacha alama kubwa kwa Mwenyezi Mungu, na kwamba hata tukifa leo tutasomwa miaka na miaka kwamba mwaka fulani palitokea hili na hili na hili kwa ajili ya Mungu. Naona sasa katika mazingira haya nilikuwa naomba pengine unipe reasons labda pengine za msingi naweza nikaziona zikawa zina maana, pengine zikanishawishi kusema okay, sawa, nitoe nyumbani, nitoe katika mazingira haya, nipeleke sehemu nyingine, kwa sababu katika hili mwenye haki ya hii nikashi ifanyike wapi katika mazingira haya, ukitoa nje ya Dar es Salaam na Zanzibar, maana yake ni kama tulivyosema, ni mimi ilikuwa naangalia kwamba je, nina interest na hapo mahala au vipi. Kwa hivyo labda pengine nisikie kwanza sababu za msingi za Dar es Salaam ni nini kwa wewe kuona kwamba Dar es Salaam isingefaa kufanya hili jambo ni nini, huenda likawa za msingi zikanishawishi na nikaona kweli basi tufanye hivyo, endapo sababu zitakuwa zimethibiti kuwa na nguvu. Naam.
Taib, jambo la kwanza nianze kwa upande wa Zanzibar kwanza.
Ndio.
Wajua Zanzibar mpaka sasa hivi mimi na mvutano kiasi fulani na ofisi ya Mufti hapa, na mvutano huo umepelekea mimi kupewa barua rasmi ya kutokuzungumza misikitini kwa muhadhara, khutba na popote pale katika maeneo ya Zanzibar. Ushaelewa?
Sawa sawa sawa.
Hili ni jambo la msingi sana, ingawa vile vile katika kamati yetu haikupendezeshwa Zanzibar nje ya sababu hiyo. Ushafahamu eh?
Ndio.
Lakini hili likaonekana baadaye kwamba ni jambo la msingi, tunaweza tukawa tushaandaa hapa Zanzibar, baadaye zikazunguka defender pale kuja kunibeba. Hilo la kwanza.
Ya, ni kweli kabisa. Kwanza kwa Zanzibar hiyo inawezekana.
Aha. Basi tukaona tutoke nje ya Zanzibar.
Kweli kabisa.
Wapi nje ya Zanzibar? Dar es Salaam haikufikiriwa kabisa, lakini sasa wakati ilipokuja hivi kwamba maanake ndugu zetu waliokuja hapa kina Sheikh Mbogo walikuwa wameshikilia sana kiasi cha kwamba maanake mpaka tukashangaa kwa nini hivyo, ushaelewa? Basi tulipotoka pale tukajadili jadili kuhusiana na Dar es Salaam, lakini watu wetu wengi katika kikao wakaonelea kwamba hapana, Dar es Salaam sisi pale ni wenyeji na ndugu yetu Sabas ni wageni na ndugu yetu pale ni mwenyeji sana. Kwa maana hiyo linaweza likatokezea jambo la kiule uwenyeji kwa upande mmoja likaweza kupelekea mvurugiko wa mazingira ya nikashi pale, na sisi hatutokuwa na power yoyote katika hilo. Lakini tukitoka pahala tukenda, sote sisi ni wageni, tumekaribishwa, tutapewa ihtiram ya kiugeni ugeni. Sisi tukifika Tanga ni wageni, na ndugu yetu Sabasa akifika Tanga ni mgeni. Kwa hivyo sote pale tutakuwa na heshima ya ugeni, hata kama kutakuwa kuna mambo ya kiserikali na mambo ya kinini yatatuangalia kama sisi sote pale ni wageni vile vile, ushaelewa? Basi likapendezeshwa ima iwe sasa tuingie Mombasa, na Mombasa sababu kubwa ilitajwa kwa sababu mzozo huu wa mambo ya Barzanji na nini yalianzia Mombasa kwa Muhammad al-Hatimi, ushaelewa? Kwa hiyo ndugu zetu wakasema ima twende Mombasa kwa sababu Mombasa pale ndiyo tulipoanza kufanyia mihadhara ya kumjibu Muhammad al-Hatimi, kwa hiyo tukapeleke kule, au tusogee Tanga kidogo. Tanga ni karibu, watu wa Mombasa pale kama wanatoka wanakuja zao Tanga, wao ni karibu, na hata kama hawakuja kwa vote itakavyokuwa, lakini Tanga itakuwa sote kwanza ni wageni, alafu na karibu ya jambo lilipoanzia. Basi tu ikaonekana hivyo, tukakubaliana basi haya tuipitisheni hiyo Tanga. Tukawasiliana na Sheikh Salim kwa sababu ni mtu wetu tunafahamiana naye sana, na yeye anatushauri na kutusaidia katika mambo ya kielimu na mambo mengine mbalimbali.
Kwa hivyo akasema sawa, kama mtakuja sisi tunaweza kusimamia kiwanja, tukakitafuta, maki mambo ya kiserikali, nasikia kiwanja cha kiserikali hicho na nini na nini, tukakiombea kibali mapema na nini, tukakukusanyieni bajeti, alafu nyinyi wenyewe mkajipanga mkajua mnasimamia vipi hiyo bajeti na hivi na vile. Nikamwambia basi sawa, hayo yote tisa, wacha 10 nizungumze na Sabas. Sasa yeye akisema kwamba bana nyinyi acheni kila kitu, mimi mwenyewe nitabeba gharama, sawa. Akisema basi kama ni Tanga basi tushirikiane gharama, pia tutapata kujua baada ya hapo, kwa sababu Waislamu wako wanasubiri tu tuwaambie kwamba jamani, hebu tuchangieni ili jambo linahitaji gharama kiasi fulani, basi wako tayari kufanya hilo jambo. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba mambo ni kama hayo. Imeonekana kwamba ni vizuri tukiwa pahala hapana mtu mwenyeji baina yangu mimi na wewe, sote sisi ni wageni, tunakwenda pahala tunafanya dawa, kutakuwa kuna ile sura nyingine kuliko kwa mmoja yuko ugenini, mmoja ikiwa yuko nyumbani, kitu kama hivyo.
Sawa. Sasa subhanallah, wallahi kwanza nimekuelewa vizuri sana akhi, na niseme kwamba Mwenyezi Mungu atuongoze katika ambayo tunaendea, kwa sababu tunachotafuta ni radhi yake Mwenyezi Mungu na si kitu kingine, pamoja na kwamba malumbano yetu wanapowasikiliza watu wanaweza akahisi tuna vita, lakini hatuna vita, bali katika kujenga mambo yake sawa sawa.
Amin. Kabisa. Sawa sawa.
Mimi kwa nilivyokuelewa, nimekuelewa vyema sana. Nimeelewa kwamba pengine katika hili swala la sababu ya msingi ya kutokuwa Dar es Salaam, pointi kuu ya msingi ni unyonge ambao pengine unaweza ukawepo kwa sababu ya wenyeji wa sasa. Basi pengine wanaweza kutumia ule uwanja wa nyumbani kama ambavyo huwa wanafanya baadhi ya watu na kujivunia hata mipira. Ikiwa uwanja wa nyumbani mtu mwenyeji basi anahamasisha mashabiki na wanakuwa wanafanya zogo ili kufanya timu pinzani wachezaji washinde kuna nini. Hiyo nadhani ilikuwa ni katika mazingira ambayo tulikuwa tunaiangalia katika mfumo ambao wa maelezo. Nimekusikiliza kama ambavyo ndivyo nilivyozungumzia. Vitu viwili nimeviona hapo. Moja ni hilo la pengine nyumbani kwa mazingira hayo, lakini jambo la pili ni kuhisi kwamba tukitoka nje ya Dar es Salaam tutakuwa tuna confidence nzuri zaidi. Sasa katika mazingira haya hauoni kama ikiwa yatafanyiwa kazi haya mawili, unahisi kama tatizo litakuwa liko wapi? Mfano mimi wakati tunazungumza na wewe, huwezi amini nilikuwa nimesha wasiliana na Mufti Bakar Zubeiri na nikazungumza pia na Sheikh wa mkoa, lakini pia nikawataka na wao waje kuwa kama sehemu ya wageni rasmi, na pengine tupate wageni wa serikali, tupate wageni wa kidini, ambapo kwa heshima zao sidhani kuna kelele au zogo ambao zinaweza kuendeshwa mbele ya viongozi wakubwa ambao wa serikali wapo, wa dini wapo.
Nzuri, nzuri.
Lazima ile itifaki ndio kitu pekee ambacho kitazingatiwa kwa nguvu ya hali ya juu sana, kwamba kulinda, kwa sababu lengo sio mimi, lengo sio Sheikh Muhammad. Inawezekana pengine mimi nisiwe lengo zaidi, ila kuna umma ambao utanufaika, utapata faida kupitia mimi au kupitia Sheikh Muhammad. Kwa hivyo Muhammad anaweza akalindwa kwa namna itakavyowezekana, tena kwa mazingira makubwa mno, ili mradi kwamba yeye na wafuasi wake na hoja zake zikatazama kwa nguvu zote. Ikiwa hili litahakikishiwa, likatolewa wasiwasi kwamba pengine hili linaweza kuleta shida, likatolewa wasiwasi hili na likaa hivyo kweli na likazingatiwa hivyo kweli kwa mazingira hayo, hakika tukatafuta namna yoyote ile hakika kwamba Sheikh Muhammad atakuwa ana uhuru huo. Je, kutakuwa kuna hali ya Dar es Salaam? Hapana, kwa sababu hata mimi nikwambie, mimi mwenyewe pia si Dar es Salaam kwa maana ya kuzaliwa.
Ndio, ndio.
Mimi kama unaofahamu ni Mkigoma. Dar es Salaam ni mhamiaji. Kwa hivyo ule uwenyeji wa kivile na hatupo hata kwenye mazingira ya kwamba ndio watu wenyeji sana. Kwa hivyo ule uwenyeji wa kivile na mimi pia sitakuwa nao kwa mazingira hayo, ila nina uwenyeji pia kwamba nimepata miji pale, nimeoa, familia iko pale, nimezaa pale, na makazi pale. Ndio huo tu wenyeji wa design hiyo, sio ule wenyeji kufanya kwamba ndio tayari ni mwenyeji kiasi kikubwa zaidi. Kwa kumbe tunaweza tukahakikishiwa utaratibu, usalama wetu kwa mfumo huu, na tukashirikisha mamlaka ambazo zitakuwa na utulivu kimya pale, ni hoja kwa hoja, hoja kwa hoja, utulivu, na hata pakitokea mazingira, mifumo pia ya kuendea jambo hili likawa limedhibitiwa. Je, endapo tutadhibiti hizi ambazo ni reasons, ni sababu ambazo ni za msingi katika hali, umezungumza sababu za msingi sana, zikidhibitiwa hizi kuna kuwa na shida gani nyingine? Jambo la kwanza. Jambo la pili, ikiwa kama ni tumeona ni vyema tufanye nje, kwa sababu swala la Al-Khatimi, ujue Al-Khatimi nikwambie kabisa kiukweli, nilikuwa hata mimi sijawahi kuwa na mazungumzo naye Al-Khatimi kwa maana ya kama jamaa au nini, hapana. Kwa hivyo yeye alitifua ile mada kwa namna yake alivyokuwa anajua yeye, na sisi tulivyoingia sisi ni katika mazingira yetu sisi kama sisi. Kwa hivyo pamoja na mazingira yalivyo kwamba imeonekana asli masala ni Al-Khatimi, lakini tunazungumza kwamba sisi asli masala ya sisi kuzungumza si tu Al-Khatimi, bali ni kile kitabu ambacho nasi tuko nacho popote tulipo kipo na pengine tunasoma. Katika mazingira hayo ndio yalifanya sisi tuingie. Kwa hivyo ukaribu, muhimu wa ukaribu kwa ajili ya Al-Khatimi, maana yake hii mada ni inajitegemea kabisa, haihusiani na swala la Al-Khatimi, ingawa ilianzia hivyo katika maongezi, lakini sisi tumeichukua katika mfumo huu hapa. Popote palipo elimu itafika, ndio maana mpaka nje mipaka ya nchi wanategemea kupata elimu kwa popote ambapo itakuwa tutafanya, na marazanji hiyo hiyo inatumika sehemu mbalimbali, aidha waiache kabisa usitumie au waende wakatumie. Ina maana ni nchi mbalimbali watakuwa nao wana mazingira hayo. So ukija katika upande wa wenyeji, inawezekana ni hoja ya msingi sana, mimi naweza kukubali kwamba bwana, ikitokezea kwamba tukiwa nje ya Dar es Salaam ambao wewe si mwenyeji, mimi si mwenyeji, unaonaje kama hiyo itatupa confidence? Naweza kusema ndio. Nikisema ndio, je, unaonaje kwamba ikiwa jibu ni ndio, unaniruhusu pia na mimi kama mimi kuchagua sasa sehemu yoyote ambayo katika mkoa wowote ambao mimi pia si mwenyeji na wewe pia si mwenyeji katika mkoa wowote? Sasa kama hoja ni hivyo, kwa sababu tukipointi mfano Tanga, maanake pia itafanya hata mimi pia niulize, kwa nini Tanga? Kwa nini mbona kama ulivyosema jamaa zetu pale, kwa nini wamekuja Dar es Salaam? Dar es Salaam kuna nini? Huoni kama hata mimi naweza kusema kwa nini iwe Tanga? Kwa nini isiwe Mbeya? Kwa nini isiwe Iringa? Kwa nini isiwe Tabora? Ni Tanga. Kwa hivyo je, unaonaje kama ikifika sehemu ikawa ni hoja ya usalama au hakiki ili tukalitengeneza likawa limethibiti? Au unaonaje ikiwa ni hoja ya uwenyeji na ugeni, nikasema sawa, tulitoe Dar es Salaam, lakini ukanipa nafasi wewe kwamba chagua mkoa wote, yani wewe ukaniambia mimi sasa nichague mkoa mwingine wote ambao itakuwa sasa tunavunja ile kaidi ya Dar es Salaam na Zanzibar, mimi naivunja tena mwenyewe, niivunje ile kaidi, badala yako niangalie mkoa wote ambao sisi tutakuwa ni wageni wote kabisa ambao hatuna hata asili na mkoa hiyo. Mimi sina asili nayo, pengine nikisema Kigoma ni kwetu, hapana, tuache Kigoma, tuchukue mkoa mwingine wote ule ambao tayari una Uislamu tu, ili taratibu za kufuatilia gharama na nini bado zitabaki kuwa ziko juu yetu sisi katika mazingira ya kuweza kuandaa, tukaona tunafanya fanyaje katika mfumo huu. Je, hili kama ni la wenyeji, unaonaje kama ni hoja ya wenyeji tutoke nje ya Zanzibar, nje ya Dar, mimi sasa ukaniambia tafuta mkoa mwingine wowote ambao utakaoona wewe utafanya, mimi nitakuwa nipo huru na wewe utakuwa upo huru, kazi ifanyike. Kwa haya mawili, wewe ndugu yangu, lengo tunajenga, sikusudii mimi kubishana na wewe, sikusudii kabisa kuvutana, nakusudia kuona kwamba tunatengeneza zile hoja zetu ili tuende katika mazingira ya kuona tunakubaliana katika hoja ambazo za pamoja, na ndio hasa kitu ambacho ninakusudia, kwa sababu nimesoma mambo mawili ya msingi na nimeyatolea maelezo.
Ndio.
Hilo la hofu ya mazingira pengine ya wenyeji sawa, na hili la tukiwa nje ya mkoa wetu Dar es Salaam sawa, lakini tuangalie sasa hili. Je, inaweza ikawa nje ya mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wote ambao mimi nikapendekeza mkoa wote ambao haunihusu mimi kabisa na ukuhusu wewe katika hilo?
Taib, nimekupata vizuri, barakallahu fik. Jambo kuhusiana na usalama, labda vurugu inaweza kutokezea tukadhurika, sidhani kama hilo ni jambo la msingi, wala sisi hatujakita sana huko, kwa sababu tunajua kwa vyovyote itakavyokuwa, madhali jambo hili ni maarufu, lazima serikali tutaihusisha katika kutupa ulinzi. Ushaelewa vizuri?
Sawa sawa sawa.
Hilo halina wasiwasi kabisa kabisa biidhnillah, na ulinzi mkubwa ni ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ulinzi wa serikali.
Tayib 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 tayib.
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tusilipe nguvu sana sana. Nadhani mimi jambo ambalo liko kwetu sisi na watu wetu ni kuwa nje ya Dar es Salaam kwa msingi huo tulioutaja mwanzo. Sasa basi, kwa picha hii ya pili ambayo umekuja kuileta wewe, naweza kushauri jambo ili tukakubaliana, ili kila mmoja nafsi yake itulie, kwa sababu jambo la msingi lililokuja hapa, kwa nini Tanga? Ushafahamu eh? Ili jambo ambalo pengine labda wewe utalihisi, kwa nini sasa iwe Tanga? Kama sawa tutoke nje ya Dar es Salaam, sasa kwa nini Tanga? Mimi naweza kushauri kitu Kwa sababu Tanga si chochote si lolote kwetu sisi, isipokuwa tu tumeipendekeza hapo kwa sababu ni mji una harakati za Kiislamu vile ambavyo asili na mpaka hivi sasa ulivyo, na watu wa sunna pale wapo wengi, pamoja na watu wa tasawuf wako wengi pale pahala, yani 50 kwa 50, au inawezekana kama watu wamezidiana ni kidogo, tushaelewa. Sasa basi mimi naweza tukasema hivi bwana, ili mradi hili jambo kila mmoja aridhishe nafsi yake, tutoke nje ya Dar es Salaam. Hilo kwanza tulipitisha nje ya Dar es Salaam, tutoke kabisa. Halafu sasa hii mada yetu ambayo tunakwenda kujadiliana ni mada kubwa, ni mada refu, kwa sababu kitabu ni kitabu kizima, tutakiogelea, tutakizunguka huku, tukizunguke kule, kuna mambo ya lugha, kuna mambo ya hadithi, kuna mambo ya tafsiri, ushaelewa? Kwa hiyo mada inaweza siku moja isitutoshe, ushaelewa vizuri? Tukawa tunahitajia siku nyingine ya pili, ushaona? Sasa kama ni hivyo basi, wewe pendekeza pahala ambapo utapaona wewe pana mapendekezo mazuri nje ya Dar es Salaam, ikawa hapo pahala wewe ni ugenini na mimi ni ugenini, hakuna mtu mwenye uwenyeji, tutapokelewa pale kama ni wageni kwa heshima za ugeni. Kwa hiyo tutafanya maudhui yetu ya kwanza katika pahala pamoja, kisha tutatoka tutakwenda kwenye pahala pengine kuifanyia maudhui nyingine, na hiyo itakuwa ni nzuri zaidi naona katika kuieneza dawa, lakini iwe ni nje ya Dar es Salaam, isiwe ndani ya Dar es Salaam kabisa kabisa, kwa sababu watu wetu sisi kiukweli wamelikataa na wamesema tuko tayari sisi hii nikashi isiwe, lakini isiwe ndani ya Dar es Salaam. Yani hilo jambo watu wangu wamelisimamia vibaya sana. Mimi nikaona hakuna haja ya kukaa hivi na donge katika moyo, lazima nikutafute tuzungumze, kwa sababu ni jambo ambalo linawezekana. Ushafahamu eh?
Sawa. Kwa hiyo kama nilivyokuelewa Saidi, nimekuelewa kama sasa mimi ni unanipa jukumu mimi muda huu kwamba niseme, unajua kama tunavyozungumzia kwamba tunaongea mimi na wewe hapa, lakini wewe una watu wako ambao kimsingi hata umeona mpaka wamekwambia bana kwa Dar es Salaam hapana, nina watu wangu, lakini hoja hizo umezungumza na maelezo yetu sisi ni ya msingi sana, na ifike sehemu tuone kwamba tuna wajibu wakati mwingine watu wetu na wenyewe watusikilize, na sisi ambao ndio tunaliendea ile jambo letu, unaona.
Aha, kwa hiyo
Kwa hivyo mimi umenipa jukumu kwamba nifuatilie kuangalia ni wapi ambapo naweza nikapeleka hii mada, na je, katika upelekaji wa hizi mada ambazo tunakusudia kwamba pengine itakuwa zina nukta, kama nimekuelewa vizuri kwamba pengine mada hiyo ifanyike hapo sasa, afu siku nyingine ifanyike sehemu nyingine, mada nyingine. Katika mada hizi hapa pandika tukaweke vizuri pia kabisa kwamba ni mikoa hii, na kama ni mikoa ni vitu ambavyo vinapelekea kuna watu wanahitaji kutufuatilia. Mfano, kuna watu ambao wanatoka mbali watalazimika waje kutoka sehemu mbalimbali ambako pia si wenyeji kabisa wa nchi, lakini pia si wenyeji wa mikoa hiyo. Ni kweli tunaweza tukawa tuna nafasi ya kuwazungusha kwamba tuko hapa, haya sasa hii tumeongea kidogo hapa, twendeni sehemu nyingine. Katika uhitaji huo wa mazingira hayo, na wao wanahitaji faida hii, tutawafidisha hivyo, okay. Na ikiwa ni hivyo basi, katika hao maeneo mengine yoyote ambayo yanakusanya watu kama hivi, kuna taratibu zao za kiserikali pia. Serikali lazima inataka taratibu zake zifanyike. Ni kwamba unapokuwa una point sehemu, ukitoka hapo utakuwa na sehemu fulani, huwa lazima ile sehemu pia iwe tayari ipo documented, yani tayari document zimekuwepo kwa kujua kwamba baada ya hapa itakuwa mada fulani sehemu fulani. Labda sasa wewe ungenisaidia pia kwa kuona kwamba ukazitawanya hizo mada hoja ambazo unakusudia kwamba hii hapa na kuna hii hapa na kuna hii hapa au na hii hapa, ili nikaona kwa tukaona maana okay, kwa hapa tuna mikoa miwili au tuna mikoa mitatu au tuna mikoa minne kutokana na kategori za hizo hoja. Ili sasa mimi pia kwa jukumu nilokuwa nalo nifanye utaratibu tena wa ziada kuona maana hii mada hapa itakwenda hapa, itakwenda hapa, itakwenda hapa, ili mimi nikute kwamba kila maeneo katika mada ambayo itakwenda niwe tayari nachukua jukumu la kujua kwamba ni mikoa mingapi tutaitumia, na katika hiyo mikoa nifuatilie zoezi la vibali katika hiyo mikoa kwamba siku fulani, tarehe fulani mpaka tarehe fulani tutakuwa katika mkoa fulani. Si lazima hawa watu wote tufuate, hawa waliopata hapa watafuatilia pia kwenye YouTube, si ndio?
Ndio sasa.
Maana yake sehemu zingine watapatikana, watapata bahati kushiriki walioko maeneo hayo. Akiwa ana uwezo kutembea pote, haya ruhusa yake, lakini kama ana uwezo ataenda kwenye YouTube kufuatilia kwamba hapa ilikuwa ni mkoa fulani, hapa ilikuwa ni mkoa fulani. Nadhani hii inaweza pia ikatusaidia sisi kufahamu Mfumo wa uandaaji huu unagusa serikali na hili jambo ni la watu wengi. Yaani ni bora ingekuwa mfano swala la simple la watu wengi, na lazima tulifanye sasa kwenye uwanja wa wazi. Yaani lazima liende kwenye uwanja wa wazi, sio tena ukumbini, sababu hakuna ukumbi ambao tunaamini unaweza kudhibiti watu wetu kwa mazingira tuliokuwepo, labda Diamond Jubilee au hapo PTA Sabasaba. Kwa hiyo kwa mazingira yalivyo, pointi ni viwanja vya wazi, ambao viwanja vya wazi vina mamlaka ya serikali, lazima upate kibali, polisi waangalie sababu gani, mazingira gani, tuanze kuandaa, kwa sababu itakuwa ni sehemu ya wazi, itakuwa ina jua kali sana, inahitaji lazima tujue tenti, matenti ambayo yatakaweza kufunika watu wote watakaa hapo. Lazima tupate matubali, tupate viti pengine na mazingira hayo. Kwa hiyo ni kazi ambayo si ndogo, lazima tuiandae kwa utulivu mkubwa na tushirikishe wadau ambao wanaweza pia wakatusaidia katika mazingira hayo. Wadau wetu sisi wapo wanasubiri tu niseme bana, kama itakuwa tumesema ni lini, basi wako watu tukiwaambia jamani, si jambo limeiva, liko kadha kadha kadha, nani na nani anafanya kitu gani, tutapata watu, mimi nitafanya hichi, mimi nitafanya hichi, nitafanya hichi. Wako watu tayari wanatuuliza tu bana, lini inakuwa. Kwa hivyo sasa, maanake mimi nikikata simu hapa na wewe nijue kwamba kama tumekubaliana hivyo kwamba umeniambia nitafute kujua ni maeneo gani tutafanya nje ya Dar es Salaam, lakini pia na wewe uwe umeniambia kabisa kwamba tutakuwa na kategori ngapi, mbili au tatu, ili tujue mbili au tatu maana yake ni mikoa miwili au ni mikoa mitatu. Alafu kisha katika majawabu yetu mimi nakupigia simu wewe mwenyewe, wala majawabu haya hayana haja ya kwenda kwenye YouTube kwanza, ni mimi na wewe tukishakuwa tumefunga makubaliano yetu tayari, ndio sasa bana, jamani, sasa pamoja hata lugha tutaizungumza ni moja, kuliko mtu asikie hivi nasema hivi mimi baadaye wewe usikie vipi, mbona shekhe anasema tena Dar es Salaam wakati sisi tumezungumzia Tanga. Kwa hivyo hii tena inakuwa haina maana. Tuende kwenye maongezi mimi na wewe kama hivi, tunapanga letu vizuri mashallah. Tukishapata mwafaka tunakwenda katika jambo kuwapa taarifa watu, hata kama ikitokezea ikawa imeonekana muda ule aidha utazidi au utapungua, hakuna tatizo, imbaji watu tutakuwa tumeenda kwenye mifaka iliyokuwa nzuri inshallah.
Tayib. Nadhani sisi tunataka kuzungumzia mada mbili kuu. Ya kwanza ni mada ya shirki na ya pili ni mada ya mambo ya uongo. Ushaelewa? Hizi ndizo ambazo ziko mezani mpaka hivi sasa. Kuna mada tunaweza tukaiongeza hapo, lakini tutaangalia ile hitajio lake na dharura yake, masala ya bid'a zilizomo katika barzanji. Ushaelewa? Hiyo ni mada ya tatu. Kwa hiyo pengine kila moja katika hizi ingetutoshea kwa siku moja. Ushafahamu eh? Hususan mada ya mambo ya uongo hii naiona mimi ni kubwa, inaweza ikahitaji hata siku mbili. Ushafahamu eh? Hii ni kubwa, ni kubwa sana sana.
Ya uongo ni kubwa. Sheikh Muhammad, mimi naiona kama ni ndogo hiyo uongo, bora hata shiriki naishi.
Ya shirki ni ndogo sana kuliko mada ya uongo kwa namna ambavyo tumeiandaa sisi, kwa sababu kinaweza kikawa ni kipengele kimoja.
Ni kubwa sana.
Ushaelewa? Mathalan hichi kipengele wa aina ati thimaru, lakini vile tutakavyokiogelea, wewe utaogelea kwenye lugha, mimi nitaogelea kwenye bahari nyingine, mpaka watu wakaumia vichwa. Ushaelewa?
Inshallah.
Sasa
Inshallah kwa kweli itakuwa ndo maana ya niqashu ilmia.
ewa, ushaona? Kwa hiyo watu wakaogelea pale, watu wote bila shaka watadhibitiwa wasitoke nje ya mada, lakini vitu vinachambuliwa kielimu kwenye nukta husika. Sasa ni mada ambayo mimi ndo naiona kwamba hii inahitaji kuthibitishiwa kwa nguvu sana kuliko masala haya ya shirki. Ya shirki yapo, na pengine siku moja tu au kikao kimoja kinaweza kikatutoshea kuyachambua hayo ambayo sisi tumejipanga labda kuyafikisha kwa umma. Ushaelewa? Sasa mimi ningependelea ili lisiwe na mlolongo mrefu mpaka ile kiu ya mtu ikakatika.
Sawa.
Tulifanye liwe la muda mfupi, lakini ile krimu yake iwe ni tamu. Ushaelewa?
Sawa, sawa.
Zisizidi zaidi ya siku mbili, zisizidi zaidi ya siku mbili. Siku moja tutaigawa special kwa ajili ya mambo ya shirki. Siku moja tutaigawa kwa ajili ya mambo ya uongo. Ushaelewa? Hii mambo ya bid'a yamo, lakini tuyawache kwanza kwa sababu tusije tukalirefusha sana mpaka watu wakatokwa na ile hamu ya hilo jambo tena. Ushaelewa? Kwa hivyo tungependelea iwe hivyo au kinyume cha hivyo.
Ndio.
Unaelewa vizuri?
Kuepusha huo mlolongo, nikashi ifanyike Dar es Salaam. Mimi binafsi sina tatizo juu ya hilo, ni watu wangu, ushaelewa. Na mara nyingine nakuwa sina kauli ya nguvu sana nikizidiwa na watu wote kwenye kamati, na watu wangu ndio wanajua tena wananisimamia kwenye hilo jambo. Kwa maana hiyo inabidi wakati mwingine huwezi kutumia mabavu kwamba wewe ndio shekhe ndio mwalimu, ushaelewa. Inabidi kamati ikisema shekhe hapa hatwendi, basi unakuwa unaweka mkono chini, hata kama wewe rai yako ni kwenda wakati mwingine, ushaelewa.
Ni kweli. Ni kweli.
Mimi ninaweza nikawa convince watu wangu, lakini hichi kidhibiti wao wamekiweka mapema sana. Tukiwakubalia ndugu zetu kwamba nikash tuifanye Dar es Salaam, basi na wao watukubalie ya kwamba lile jambo la kuwepo debate ya mashehe. Kwa hiyo nikash inaweza ikawa Dar es Salaam, watu wote wanaotoka Kongo, wanaotoka wapi wakamiminika Dar es Salaam. Sasa ile faida ambayo tunakusudia kuwapa iwe itakuwa ni faida kubwa, ushaelewa?
Takbir, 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 Allahu akbar.
Ikawa sisi
Hilo limepita.
ikawa mimi na wewe tuna mada zetu mbili. Nadhani Yusuf wacha tumweke pembeni, Yusuf kidogo tumweke pembeni. Ni mimi na wewe, ushafahamu eh?
Muhammad bana, lakini rafiki yangu wewe. Wewe Yusuf, kwanza umesikia clip ile nimekwambia kwamba zawadi yangu nataka unipe okti yako nioe kabisa nyumbani kwako. Nataka uniozeshe kabisa dada kama yupo.
Wewe una wasiwasi wa nini wewe? Wewe usiwe na wasiwasi. Muhimu mambo yaende yatulie vizuri, usiwe na wasiwasi. Ushaelewa?
Haya, inshallah mimi sina shaka, nimetulia kabisa na kusubiri wewe akhi.
Usiwe na wasiwasi.
Basi mimi nafanya hivi, nikusaidie hivi, washawishi watu wetu kwamba ikiwa Dar es Salaam binafsi na timu yangu yote tumeshakubaliana, ikiwa Dar es Salaam kipengele kile cha mdahalo wa mashehe na chenyewe pia kiwemo ndani yake.
Aha. Mhm. Ah. Mhm. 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 Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo kama itakuwa Dar es Salaam, waambie tu kile kipengele pia tayari kipitishwe, ili sasa maana yake tuone sasa kama ilikuelewa vizuri katika zile mada zetu za kuona hawa mashehe zetu hawa watajadili katika nini. Mfano tukasema katika maulidi usahihi wake, nani tauhidi hizi tatu, naona kama nilivyokusikia vile.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ili tuanze na sisi pengine tuwaandae mashehe, maana ni swala ambalo halijafikiwa kufanyia kazi kutokana na mazingira hapajakuwa kwenye uhakika.
Mhm.
Kwa hiyo ukishafikiana tu, mimi nipigie simu, mimi niwaandae mashehe zetu, jamani mashehe, kuna pati yenu hii hapa, mimi na Said na Muhammad tuna pati yetu, naona tuna pati yetu na itakuwa na mazingira haya na haya.
Ndio, ndio, ndio.
Naam,
Basi nadhani mimi kwenye hilo, ikiwa ni hivyo, mimi sina haja ya kwenda kuwashauri kwenye hilo, kwa sababu hilo ni kauli iliyoning'inizwa. Ushaelewa vizuri?
sawa sawa
Ndugu zangu wameining'iniza. Ikiwa wanataka tuwakubalie tuende Dar es Salaam, basi watukubalie kwenye la debate ya baina ya mashehe.
sawa
Basi ikiwa ni hivyo, basi mimi nadhani wewe sasa ni kuchukua jukumu la kuzungumza na kuwatafuta mashehe watakaotupa faida katika hizo mada. Sisi kwetu sisi hiyo ishapita kabisa kabisa.
sawa. Asante, nashukuru Saidna, nashukuru sana, nashukuru sana.
Sasa kilichobaki sasa, mimi naomba tuifunge mazungumzo yetu marefu tuliyozungumza haya takriban dakika 40 inaingia sasa. Naomba tuyafunge hivi kwamba tumekubaliana nikashi tutaifanya Dar es Salaam insha Allah,
Inshallah.
na siku ya nikash tufanye siku mbili. Mimi naomba tufanye siku mbili, siku moja haitotutosha, moja kama moja, ushaelewa?
Sawa
Kwa sababu mada ziko nne hizi, mbili za mashehe, mbili zangu mimi na wewe, ushaelewa?
sawa sawa sawa.
Sasa ili huu utamu uwe mzuri, kila siku moja tunafanya mada moja mimi na wewe, na mashehe wanafanya mada moja.
Marhaba, marhaba. Tayib
Umenipata vizuri hapo eh?
sana sana.
Hivyo shafahamu. Na siku ya pili itakuwa hivyo.
Sasa Sheikh Muhammad bwana, kote uliko hapo sasa ndio umetengeneza jambo. Yaani hapo umesema kitu. Hapo sawa sana, nimekuelewa. Niko pamoja na wewe 100%. Naam.
Haya, sasa basi ikiwa ni hivyo, kwa sababu tumezungumza na tumekubaliana mimi na wewe, na mimi nimekuhakikishia kwamba hili jambo 99% litakuwa limepita.
Inshallah, inshallah.
1% iliyobakia sasa inshallah ndiyo nakwenda kukaa na watu wangu ni kuwafikishia hilo jambo.
Ndio.
Ikiwa watakuwa na pingamizi lolote la msingi nitakurejeshea.
Kama hakutokuwa na pingamizi la msingi, basi mimi nitasimama kama mimi kuwaambia jamani, sasa itakuwa tunataka kulizungusha hili jambo. Ushafahamu eh?
Sawa. Basi mimi nafikiri mimi sitaki kusema hili jambo mpaka tutakapokuwa wewe utakapokuwa umerudi katika hiyo 1% ya kukamilisha, utakaponipa taarifa ndio itabidi sasa tuende katika kuanza kuwatangazia watu, jamani, muafaka ni huu, ili lugha hii tutakayosema sisi huku na ndio hiyo lugha hiyo hiyo ya kwenye akaunti yako, kwamba pia itazungumzwa hilo neno, itakuwa ni jambo jema sana, naona kama Mwenyezi Mungu akipenda.
Tulipitisha tu. Ndio. Ndio.
Lakini pia kama ingekuwa ni swala ambalo haliofiwi, yani kwa binafsi yangu ningependa hivi, mfano ningeweza kuchagua moja ya siku, tungetengeneza moja ya siku katikati hapa, katika kulitengeneza hili jambo tungekutana aidha kwa upande wa ofisini, kwa maana ya ofisini kwako au studioni kwako, kwa maana ya kuwapa taarifa watu kwa jamani, tuko pamoja na hapa tunazungumza, huyu ni Sheikh Muhammad na mimi ni Sheikh Sabas, na tunakualikeni pamoja, jambo liko sawa sawa mazingira haya, au alimradi kwamba kama ingekuwa ina maana kwamba baada ya kuwa taarifa zinakwenda ingetia nguvu pia kuonyesha kwamba yes, tunakwenda sawa sawa na tumelizungumza jambo, kama ingekuwa lina haja, lakini si katika umuhimu zaidi. Unaona?
Ni nzuri, ni nzuri, lakini kuna kitu ulikitaja pale mwanzo kwamba ulimpigia simu Mufti Sheikh Zuberi
Ndio.
sawa sawa na baadhi ya viongozi wa tawala za mikoa.
Ndio.
Nadhani ingelikuwa jambo kama hili la kukutana mimi na wewe pamoja lingepata baraka ya mtu mkubwa katika watu hawa, ingelikuwa vizuri. Wewe waonaje? Labda ofisini kwao, ofisini kwa Mufti au ofisini kwa Sheikh Walidi, kitu kama hivyo yani.
Kwa hiyo ingekuwa ndio sawa. Mimi nafikiri kwamba tulifanye tulijenge vizuri sana baada ya kuwa umesharejea wewe katika taarifa ya kukamilisha ile 1% tukalifunga hili jambo ndivyo, basi nitachukua hatua hii, na nadhani mahala pazuri sana ni kwa mkuu, kwa shekhe wa mkoa, kwa sababu tayari jambo litakuwa mkoani kwake na kwenye ofisi yake tuna uwezo kukutana pale na shekhe, na yeye pia akatoa tamko la kukaribisha watu. Itakuwa ni jambo jema zaidi insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Basi nadhani hiyo ni nzuri. Basi wewe nipe mimi, nadhani mida ya jioni jioni watu wataingia hapa kutoka makazini, wanaingia ofisini hapa madrasa jioni. Kwa hiyo nitawapata, nitazungumza nao baada ya isha mubasharatan.
Sawa.
Hata kwa nini tu kwa message ya sauti nitakwambia bwana, hili jambo liko sawa sawa, kwa hivyo anza kulifanyia mipango inshallah.
Asante, shukrani sana. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi akhi.
Nafurahi sana kuzungumza na wewe akhi.
Asante shemeji yangu.
Allah kufanyie wepesi bwana.
Haya shemeji.
Sawa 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 kabisa, usiwe na wasiwasi. Barakallahu fik. Naam, ndugu yangu, kama ulivyotusikia mazungumzo haya yalikuwa marefu baina yangu na ndugu yangu Sabas. Tumefika kukubaliana kwamba atupe sisi fursa ya kukaa na ndugu zetu kwa ajili ya kulipanga hili jambo. Kwa hivyo insha Allah baada ya muda mfupi tutarudi tena kuweka sawa hapa makubaliano ambayo tutakubaliana na watu wangu, endapo watakubaliana tuipeleke nikashi Dar es Salaam au tusipeleke Dar es Salaam. Hilo liko katika mambo ya kukubaliana kivikao. Kwa hivyo insha Allah mimi binafsi nimekubaliana na jambo hilo asilimia zote kabisa 99, lakini kama tulivyosema hii asilimia 1 iliyobakia tuwaachie ndugu zetu, wana haki ya kuliangalia hilo. Wa ila liqa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi adhim cha kuhakikisha tunakwenda kutafuta suluhisho la kufanyika munakasha. Je, utafanyika au hautofanyika? Na kama utafanyika, utafanyika wapi, kwa makubaliano yepi? Insha Allahu taala. Natumai ulikuwa pamoja na mimi tokea tulipoanza kuanzia kumtafuta ndugu yetu Sabas mpaka hapa tulipofika. Na nikukumbushe tu kwamba tumefika pahala, nimempata ndugu yangu Sabas na tumezungumza mazungumzo marefu kama ambavyo umekwisha kuyasikia, na tulikubaliana kwamba anipe muda niende nikazungumze na ndugu zangu, wanakamati wenzangu, mashehe zangu juu ya hili jambo la kufanyika debate katika mji wa Dar es Salaam.
Na walillahi alhamdu, tumekaa tumefanya juhudi zetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba limeshindikana kwetu sisi kukubali, watu wetu kukubali kuihamisha kutoka Dar es Salaam kuja kutoka Tanga kuja Dar es Salaam. Na hilo jambo insha Allah ndilo ambalo tutataka kulirudisha sasa kwa ndugu yetu Sabas. Tumsikie naye atasemaje na atalikubali au atalikataa, na kama atalikubali, kwa hiyo tutakwenda katika makubaliano yepi insha Allah Taala. Hivi sasa tumewasiliana naye jana usiku, taban nitazisikilizisha hapa sauti zetu ambazo tulizokuwa tunazungumza jana usiku. Halafu baadaye insha Allah leo nimeamka hapa nimeona missed call yake, kwa hivyo insha Allah tutampigia, tutamsikiliza vile ambavyo atatuambia wao baada ya sisi kuwapa taarifa kwamba sisi itakuwa ngumu kwetu kuifanya hiyo niqash katika mji wa Dar es Salaam. Jana usiku nilimtumia ndugu yangu ujumbe huu, ikiwa leo ni siku ya Jumanne tarehe 6 mwezi wa 6 2023, manake jana yake itakuwa ni siku ya Jumatatu ya tarehe 5 mwezi wa 6 2023. Nilimtumia mjumbe huu, naomba musikize vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai inshallah hamjambo, mpo salama. Napenda nikupe taarifa hii baada ya kitambo kidogo cha mazungumzo na watu wangu. Kwa kweli niko na mvutano nao mkubwa na najitahidi sana kutetea hoja ya kwamba jambo letu tulifanyie Dar es Salaam. Lakini watu wangu nao ni wengi wameshikilia msimamo wa kwamba tusifanyie Dar es Salaam, tufanyie Tanga. Na nimejaribu kueleza vile ambavyo tumezungumza mimi na wewe kwamba makusudio ya ndugu yetu ni kwamba iwe ni Zanzibar au bara ni Dar es Salaam, lakini wao wakasema kwamba barua haikusema hivyo. Barua iliyokuja ambayo tulijadili kwenye kamati, kwenye kikao, haikuonyesha Dar es Salaam, imeonyesha Zanzibar au Tanzania bara, na Tanzania bara ni kubwa. Kwa hiyo kwa kweli tulikuwa tunavutana sana kwenye hili jambo la hii barua sana sana sana. Na nikajaribu kueleza kwamba mwenyewe amesema kwenye video fulani amefafanua hivi na hivi na hivi, lakini still watu wangu hapa, ukiachia mashehe mbalimbali ambao pengine tungeshirikiana nao katika hiyo debate ya mashehe wengine, najua watakuwa wako nje hapa, lakini hawa watu wangu hawa ndio wameshikilia sana iwe hivyo. Sasa wacha nikuachie ujumbe huu usiku wa leo. Utapata fikra mpaka kesho juu ya hiyo nukta. Halafu natumai kesho inshallah, mimi sasa hivi ndio nimemaliza kusomesha hapa, nataka nipumzike, kichwa kishachoka tena. Kwa hiyo naweza nikafunga data au vovote vile, lakini kesho tunaweza tukawasiliana inshallah. Sasa tukafanya maamuzi yetu ya mwisho yenye busara kubwa. Wao sasa wamefika kuniambia kwamba, au tumefika kukubaliana kwamba ni kheri debate ya mashehe isikuwepo, lakini munakasha wetu tukaufanyie Tanga. Ala kulli hal, hilo jambo sio geni, lakini tulikuwa tunarudishiana tule mrejesho. Kwa hivyo inshallah kesho tutawasiliana inshallah, tuone tunapitisha maamuzi gani ya mwisho ya busara inshallah. Shukran, jazakumullahu khair.
Taib, natumai inshallah utakuwa umesikia vizuri mazungumzo haya, na hii ilikuwa ni sauti ya kwangu mimi nikimpelekea ndugu yangu Sabas. Nataka tu nikuambie kwamba tumefanya mazungumzo marefu na mengi nimekusikilizisha hapa. Juhudi tunaifanya kuhakikisha hili jambo linakuwa. Kwa hivyo usiku tuliishia hapa, naye leo asubuhi mimi nikiamka naona missed call yake saa 4 na dakika 46 imeingia, ikiwa sasa hivi tayari ni saa 5.
Saa 4 na dakika 46 ya asubuhi imeingia missed call yake, kisha ikafuatia na ujumbe huu unasema hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhi alkarim Sayyid Muhammad Nassor Bachu, vipi hali ya akhi, umeamkaje hapo? Najua saizi pengine uko na majukumu ya ufundishaji na mengineyo, insha Allah. Basi naomba nikuachie taarifa hii, tutakapokuwa na wasaa wowote, basi naomba unipigie, naomba unijuze niweze kusema nawe inshallah, kama ulivyoniachia maagizo jana usiku, nami nimeyafanyia kazi inshallah. Asante, shukran.
Taib. Hapa ndipo tulipofikia na ndugu yangu, na sote tunakwenda kuhakikisha kwamba tunatafuta njia munakasha ufanyike, lakini asipatikane mtu mwenye kinyongo kwamba labda nime hivi nime hivi nime hivi. Kwa hivyo insha Allah huu ni wakati sasa tuwe makini, tunakwenda kuinua simu kumpigia ndugu yetu Sabas na kusikiliza yale makubaliano ambayo tutakubaliana baada ya haya maelezo yaliyotangulia biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum. Yalla, wa alaikum salam wa rahmatullah. Hali ya
Alhamdulillah, vipi nyie huko?
kheri? Alhamdulillah, mafua tu, baridi kali kwetu huku, basi tabu.
Oh, pole pole sana, pole sana.
Nashukuru, nashukuru. Naam akhi.
Hata na sisi baridi baridi kidogo kwa mbali, alhamdulillah tushukuru.
Okay, sawa sawa.
Ndio ndio. Niambie.
Ni kusema kidogo.
Naam naam.
Jana nimesikiza voice yako na ulivyoniachia ujumbe ule, basi nami asubuhi nikawa na tafakari kwa kweli, nikaona kwamba hakuna jinsi, hakuna namna ya kuweza kufanya, kwa sababu jitihada tumezifanya na wewe umefanya juhudi kadri Mungu alivyokuwezesha, lakini kipengele kile cha barua, ni kweli kabisa barua ile alisahau, ni kosa la mwandishi, nilimpa andike, alisahau, lakini tayari imethibiti vile na hakuna namna.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa ilipokuwa imethibiti vile, niseme tu kwamba sisi lazima tukubaliane na hiyo Tanga, lazima tuiwafiki hiyo Tanga ili kufanya kuchagua kutokufanya munakasha ni jambo baya sana, kwa sababu itakuwa tumefanya kitu kibaya.
Ndio, mashallah.
Kwanza tumewasumbua watu, na pili tumekosa kuwapa watu faida, na sababu za msingi hazipo. Kwa hivyo tukaona kwamba basi methali Dar es Salaam imekuwa ni imeonekana ina shida, sawa, lakini sasa tunakuja kwenye barua ile, namna ambavyo tumeipata barua na tumeonyesha kwamba ndio sehemu pekee ya kufata barua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Imeeleza hivyo haki ya kuchagua maeneo, lakini barua pia imeonyesha kuwa haki ya mwandaaji wa nikashi hiyo ipo kwangu mimi, ndiyo mwenye haki ya kuandaa hiyo nikashi pale utapokuwa tayari maeneo amechaguliwa.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa maana hiyo hiyo, maana yake kama inapokuwa Tanga, ni mimi pia ndio mwenye haki ya kuandaa maeneo gani nafanya, tunafanyaje, lakini pia kwa mazingira hayo.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo inapokuwa ni Tanga, mimi nakusudia kwamba tuipitishe wote kwa kauli moja, na sasa niandae timu yetu nadhani kuanzia siku mbili tatu hizo inabidi iende kwenda Tanga ikasurvey na iangalie mazingira gani na vipi itakuwa, kuona jambo litakuwaje.
Ndio. Ndio.
Lakini jambo la pili pia, kwa makubaliano ambayo yale yale ambayo mnaafikiana kwamba ikiwa Tanga, maana yake kuna vipengele vinabadilika.
Sawa sawa.
Kipengele kile tulichokusudia cha mashehe waweze na wao watabaruku, tulisema wa Dar es Salaam ilikuwa kimefanywa kwamba kiwepo, na kwa makubaliano yale yale ya mwanzo kabisa ambayo mnakubaliana mwanzoni na vijana wetu kwamba mkasema basi tugawane mbao, ikiwa Tanga kipengele hichi tukitoe, na ikiwa Dar es Salaam kipengele hichi lazima kiwepo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikaonekana basi iwe hivyo.
Ndio.
Basi kutokana na hilo na sisi tumelipitisha, lakini chini ya kipengele kile kile ambacho basi kama ni Tanga Tufanye nikashi iwe tu ya Sabas na Sheikh Muhammad Nassor, ambapo iwe hivyo, na tuwakaribishe jamaa zetu, mashehe zetu katika hali ya kuweza kushuhudia namna gani ambavyo tunaweza kubadilishana masuala ya kimsingi kwenye dini.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Unaona, kwa hivyo nadhani hilo litakuwa limepita.
Sawa sawa.
Sasa tukienda na kauli moja, inapaswa sasa tuweze kuwapa taarifa watu, kwa sababu mpaka dakika hii walikuwa tupo kimya, watu hawajui tunafanyaje. Kwa hiyo tunaweza kutoka kwa kauli moja tu ya kwamba sasa ni Tanga, na tuna uwezo wakati tunazungumzia Tanga na baada ya siku mbili hizi hapa zoezi la moja, nimewapigia simu mashehe kama inabidi waende Tanga sawa na shekhe wa mkoa, ili taratibu za kujua vibali.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo tufuate barua ya mkoa, tufuatilie taratibu ya kujua ni wapi itakuwaje na vibali vile vimeandaliwa kabisa katika mazingira hayo, tuweze kuona kwamba kuna ithibati hiyo, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo hili litakuwa limepita tu, kadri Mwenyezi Mungu alikuwa amejalia, ndivyo limepita kwa Tanga, hakuna jinsi, tulipeleke hapo hapo inshallah.
Ndio. Akhi, nafurahi sana kusikia hivyo,
Naam,
lakini nilikuwa na wakati mgumu sana kusema ukweli, yani nikwambie ule uwazi ulivyokuwa kwa namna mazungumzo yalivyokuwa nakwenda. Nadhani tumechukua siku mbili toka tumeachana mpaka leo hii ya tatu hii.
hakika nakumbuka.
Nilikuwa na wakati mzito sana. Wajua nilikuwa napambana na maswali, wakati mwingine natamani kupiga simu yako pale pale kwenye kikao, lakini wananiambia hapana, usipige, ushaelewa?
Allahu akbar.
Manake wajua vipengele vitatu vilikuwa vinatia uzito sana. Jamaa walikuwa wanasema kipengele cha kwanza, shekhe bwana, hapa imeletwa barua, tukaikalia, tukaijadili, tukakubaliana nayo, lakini barua imeachiria Tanzania bara, haijataja Dar es Salaam. Kwa maana hiyo Tanzania bara ni kubwa. Hicho kikawa ni kipengele cha kwanza.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Cha pili wakanambia, shekhe, tulikwambia wakati wanakuja hawa watu kukaa kikao na mwenyewe muhusika akuwepo, na mimi nililikubali hilo nikalitilia mkazo sana, na nadhani katibu wetu alikwambia kitu kama hicho, sio?
Ndio, ndio, ndio.
Sasa wakaniambia, shekhe, unaona hichi ni kipengele cha pili, tulitaka shekhe mwenyewe akuwepo muhusika, lakini hakuwepo. Kwa hiyo hiyo ni dosari ya pili. Dosari ya tatu wanasema ilikuwa wale ambao wamekuja sawa, tulikuwa tushataka wengine wanataka warudishwe, tusifanye nao kikao mpaka muhusika akuwepo. Wengine wakataka kwamba bwana we waacheni, madhala wamekuja wametoka mbali, tuzungumzeni nao, na mwenyewe kasema amewaamini hao, basi tuzungumzeni nao, sio? Basi wanasema sasa kipengele cha tatu ni kwamba kikao ambacho tumekaa na hao waliotumwa tulikubaliana Tanga. Kwa maana hiyo sisi kwa vipengele vitatu hivi hatuwezi kubadilisha chochote. Kwa kweli nilipata tabu sana sana, sikufichi yani.
Ni kweli kabisa, kweli.
Lakini nikamwambia sawa, nadhani mimi nazungumza na Sabas, na Sabas mnayemuona kwenye TV yule Ibn Taymiyyah siye kabisa yule nazungumza naye kwenye simu.
Sasa anaruka kwenye simu ni shemeji. Shemeji lazima awe na heshima, lazima awe na heshima bana kwa shemeji yake. Na mimi nakwambia subiri, nitawashangaza watu klipu nikirekodi klipu safari hii. Wallahi nazungumza na kabisa watu mashallah, Sheikh Muhammad Nassor Bachu mmoja katika maulama ambao wanategemewa katika zama hizi.
La haula la quwwata illa billah.
Wanashangaa watu kuliko ni leo.
Kulikoni, ushaelewa? Alhamdulillah. Wajua wakati mwingine kule kuwa umbali umbali ule hakuna mawasiliano, ndio unapelekea ususuavu, na shaitani ana take advantage, wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum. Ushaona?
Hakika sajidi, hakika kweli.
Aha, kwa hiyo ukaribu kama huu wakati mwingine unakuwa unastahi sasa, vipi nampelekeaje dongo shemegi, ushaelewa?
Ya, shemeji haiwezekani. Shemeji bana, haiwezekani. Yaani shemeji tena jamani, tafadhalini sana, tafadhalini sana. Sheikh Muhammad, Sheikhul Karim, Sheikhul Aziz Al Muhammad huyu. La bwana.
Allah almustaan. Almuhim bwana, wallahi tena alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu atusamehe. Sasa mimi niseme kweli kweli bwana, ulikuwa na wakati mgumu. Na mimi nimewambia jamaa zangu, jamani sikizeni. Sheikh Muhammad wallahi nimeongea naye jana akanitumia voice na ninakwambieni ni hakika
Amejitahidi kweli, kwa sababu mazungumzo yetu ya awali ya juzi ilikuwa mazungumzo ambayo tulikwenda katika kuona kwamba linawezekana Dar es Salaam, lakini ni kweli kabisa akapata wakati mgumu sana, na mimi nasema hivyo, niko naye kwa sababu maongezi yetu nimemsikia na jitihada akafanya, lakini sasa imefikia hatua hiyo, aidha sisi tuseme bana basi basi, lakini sasa inakuwa ina maana gani?
Mhm. Bila shaka.
Ni vyema tu kwamba tumsaidie na yeye, katika hatua hiyo ambayo aliifanya basi, kwa sababu yaani barua haina ubishi, barua haikukaidi, na kama ikaidi, hata kama tukisema tufanye sehemu nyingine, ni tumempa uhuru yeye achague mahala bara.
Bila shaka. Mhm. Mm.
Kwa hiyo ndo kachagua Tanga. Sasa unamwambiaje sio Tanga? Unamwambiaje?
Sawa sawa.
Haiwezi kumwambia sio Tanga wakati tayari yeye ndo kachagua Tanga. Kwa hiyo itabaki ni haki yake hiyo ya Tanga, bali kuna haki zingine ndo ambazo zitabaki kwangu, lakini hiyo ya kuchagua ni wapi ni yeye mwenyewe kwa mujibu wa barua haikufanya kaidi. Si kidogo Zanzibar imefanya nani visiwani ikawekwa Zanzibar, lakini
Mm. Ndio ndio.
lakini kwenye bara hakuko mabano, ingekuwa mabano Dar es Salaam, hapo tungekuwa hatuna namna, lakini sasa imeachwa wazi.
Mm. Sawa sawa.
Kwa bara ni sehemu yote, anapoamua mwenyewe kuchagua. Hata kisha wana safari tunakwenda Mbeya, ni Mbeya tu, hakuna jinsi.
Mbeya, sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo nadhani hilo limefika hatua nzuri sana Shekhe. Nadhani wewe jiandae tu jambo kwa kuwajuza watu kwa ajili hiyo, na sisi tutaka tufanye hiyo pia.
Mhm.
Kuna mazingira nafikiri ya uandaaji baadhi ya majukumu pale, tutaka tuanze kuambia watu wadau wenye kuweza kutusupport pia waone wanasupport nini, mbaji tuone tunakwenda katika jambo, na hasa kwenye swala zima la kuna watu wanataka kuondoka mikoani Dar es Salaam na sehemu zingine, itabidi sasa waandae magari ya kuweza kutufuata kule.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo tu, vitu vingine vitaandaliwa vizuri, hamna shida.
Mm. Hakuna shida akhi, nimefurahi sana. Wacha na mimi niwape taarifa leo jioni tutakapokutana kwamba bwana, tumekubaliana vizuri na ndugu yetu kwamba ili jambo litakuwa hapo Tanga inshallah, lakini hakutokuwepo debate ya mashehe, ni sisi wawili tu, na natumai tutafanya kwa muda wa siku moja tu inatosha, sio Jumapili hiyo tarehe 16 ama tutapangisha tarehe?
Ya, mimi nafikiri na hiyo tarehe hiyo hiyo tarehe hiyo hiyo walipanga siku hiyo na kila kitu hiyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba siku itakuwa ni moja, sababu hizo mada hizo ni wastani tunaweza kuzigawa mara mbili kwa muda, labda tukaa tuna zinamalizika tu na imani hivyo.
Sawa sawa.
Naam.
Mm. Sawa.
Hamu sana mpaka nije nipige goti na mkono, wanishikisha mkono mwenyewe, nakwambia hivyo, wewe wanishikisha mkono basi, haya chukua, uwe mtu wa sunna sasa, uwe mtu wa sunna usiwe sufi.
Ah.
Nakwambia haya, naomba
Allah kheri, inshallah kheri bwana.
Harif toka huku.
Allah, Mwenyezi Mungu ajalie kheri bwana.
Inshallah.
Twatamani sana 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 watu wawe katika level ambayo twaikusudia. Kila mmoja ajua anamvuta mwenziwe katika upande anaona ndio mzuri, sio?
Inawezekana pengine nikakuvuta alafu ndio ukaa mwenyewe mzee. Sheikh, leo maulidi wapi? Kwambia twende tu.
Mm. Mimi nikija maulidini niacheni Allahumma ya basit al-yadaini bil atiya, hiyo yangu mimi.
Haya, inshallah. Asante Saidi. Basi tuko pamoja mwamba.
Basi sawa, kitakachotokea chochote tutakuwa tunajulishana kati na kati hapo inshallah.
Haya, asante sana Saidi.
Shukran, shukran afa. Naam, alhamdulillah, ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hatua tuliyofikia, na kwa kweli hakuna cha ziada cha kuongezwa zaidi ya hapa tulipofikia. Ni jambo linafurahisha sana kwamba alhamdulillah ndugu zetu wametuelewa au tumeelewana katika jambo hili kwamba munakasha insha Allah tutautoa Dar es Salaam tutaupeleka Tanga, lakini hakutokuwa tena na lile debate za baina ya mashehe zetu wa pande ya Ahlus Sunna wal Jamaa, masalafi pamoja na watu wa tasawuf. Tutakuwa ni mimi na yeye tu. Lakini pia tumekubaliana kama ambavyo mumesikia ni kwamba jambo la usimamizi, maandalizi la hilo jambo insha Allah litakuwa bado liko juu yake yeye. Sisi kama tutakuwa tuna haja zetu za maandalizi mbalimbali ya watu wetu, usafiri na mengine, hayo ni juu yetu sisi, lakini tukio, maandalizi yote ya tukio insha Allah hilo jambo watakuwa ni wenye kulifanya wao. Hayo tumekubaliana, na tarehe imepita ile ile tarehe 16 siku ya Jumapili ya mwezi wa 7 insha Allahu taala. Mpaka kufikia hapa, napenda nikukumbushe ndugu yangu kwamba Jambo lolote tukiwa tunalifanya kwa ikhlas na tunalifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujalia makhraja ya kutoka katika jambo lile. Tulikuwa na mvutano mkubwa sana juu ya kuwepo debate ya mashehe au isiwepo, na juu ya kufanyika hii debate au munakasha huo ufanyike Dar es Salaam. Tulivutana sana. Nadhani wale waliofuatilia kile kikao kilichoendelea hapa waliliona hilo, na mawasiliano baina yangu na ndugu yangu Sabas tokea ilikoanza mpaka hapa ilipofikia. Lakini nia yangu ilikuwa ni kuhakikisha moja kwa moja mpaka tunafika katika makubaliano yaliyokuwa mazuri, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia umepatikana ufumbuzi kwa wepesi kabisa, kwa maelewano kabisa. Kwa hivyo kama tumelianza jambo hili kwa ajili ya kutafutia radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitakuomba ndugu yangu tushirikiane bega kwa bega, mkono kwa mkono kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka tuhakikishe tunalimaliza jambo hili na watu wanapata faida ambayo imekusudiwa kupatikana baada ya tukio hilo ambalo tutakwenda kulifanya la kujadiliana mimi na ndugu yangu huyu Sabas. Mwenyezi Mungu amuongoze katika njia ya sawasawa. Insha Allah naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tutakuja kuendelea kupeana taarifa na kujuzana kila hatua ambayo itafuatia kuanzia hivi sasa. Wajazakumullahu khairan wa ila liqa.